Book of Luke. The book of Luke 20, yes, verse 27 up to 36.
Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura 20 mstari 27 mpaka 36.
Anasema kisha baadhi ya Masadukayo wakamwendea wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo.
Do you get it?
Unaweza kuona
They did not believe in resurrection.
Hawakuamini habari za ufufuo.
They followed Jesus to ask them something.
Walimfuata Yesu Kuuliza kitu fulani.
Continue.
Endelea.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwae huyo mke ampatie ndugu yake uzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto, na hata watatu akamwoa, na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo.
Do you get it?
Naweza kuona.
Do you see Jesus? He said, there is no way I can answer you this question because you don't believe in the resurrection.
Je, unaona jinsi Yesu kwamba anasema hakuna namna nikakujibu kwa sababu huamini katika ufufuo?
You see it?
Umeona popote?
You see, just answering them or telling them.
Unaona Yesu akiwajibu hivyo au anawaambia,
Why are you asking me kind of the question because you don't believe in resurrection?
kwa nini mnaniuliza swali kama hilo? Kwa sababu hamwamini katika ufufuo?
No.
Hapana,
He answered their question without fighting in what they believe.
alijibu maswali yao bila kupambana na kile wanachokiamini.
Do you get it?
Naweza kuona alijibu maswali yao
He answered their question even if they not believe in what he believed.
hata kama hawakuamini kile ambacho Yesu alikiamini.
But now today,
Lakini siku hizi
we are fighting with those who don't believe in what we believe.
Tunapambana na wale ambao hawaamini kile tunachokiamini.
As God, He visits us at His own time. He will visit them at His own time. Your prayer matters.
Kama vile Mungu alivyotutembelea katika muda wetu, ndivyo na Mungu atawatembelea katika muda wake.
Our prayer matters
Maombi yetu yanamaanisha zaidi,
because prayer can change.
kwa sababu maombi yanaweza kubadilisha.
He's a God who hears our prayer.
Yeye ndio Mungu anayesikia maombi yetu.
One day, one of my son,
Siku moja mwanangu mmoja
he visited me there at Kibaha.
Alinitembelea kule Kibaha.
He is my son and is my lovely friend.
Ni mwanangu lakini rafiki yangu sana.
I saw him wearing the wristband.
Nikaona amevaa ile
Wristband, the anointing wristband.
Ribbon ambayo imepakwa mafuta.
Yes. I think some of you, you know because you have been in the different places.
Nafikiri wengine mnafahamu kwa sababu mlikuwa maeneo Naposema mnaelewa.
So what I'm saying, you know it. Praise God, hallelujah. So when he came there, there's a work he was doing there.
Kwa alipokuja kuna kazi alikuwa anafanya.
So in my heart, God is saying, this man is believing this wristband is protecting. I was hearing.
Kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba huyu mtu anaamini kwamba ile ribbon ndio inamlinda, lakini nikagusa ile ribbon yake, nikagusa tu.
But I touched the wristband. I just touched. But when I touch,
Lakini nilipogusa
in my heart, I said, Jesus, deliver this man from what he believed.
ndani ya moyo wangu nikasema, Yesu, mfungue huyo mtu kutoka kwenye kile anachokiamini,
Without himself knowing.
bila yeye mwenyewe kufahamu,
Without himself knowing that when I touch, I pray.
Bila yeye mwenyewe kujua kwamba nilipokuwa nimegusa nilikuwa naomba.
Our prayer matters.
Maombi yetu yanajalisha zaidi.
Our prayer matters.
Maombi yetu yanajalisha zaidi.
Our prayer matters.
Maombi yetu yanajalisha zaidi.
One day, another woman,
Siku moja mwanamke mmoja
she came here to see Prophet Sanga,
alikuja kumwona Nabii Sanga,
but she took, I mean, the soil.
lakini akaja na udongo,
Yes. She came to me, said, Prophet,
akaja kwangu akasema, nabii,
pray for this soil.
naomba uombee huu udongo.
I said, for what?
Nikasema kwa ajili ya lipi?
Pray because I want to To go back there in the house, to put in my house so that my house can be protected.
Sema naomba uombee udongo ili kwamba nikirudi kule nyumbani nyumba yangu ilindwe.
I said one thing.
Nikamwambia jambo moja.
Why are you using too much energy?
Kwa nini unatumia nguvu kubwa sana?
You need a word.
Unahitaji neno tu.
As I'm saying now,
Kama ninavyosema sasa, nyumba yako imefunikwa kwa damu ya Yesu.
your house is covered by the blood of Jesus. I finish.
Nikamaliza.
I said it. No, you don't need me to pray for this thing.
Nikasema sihitaji kuombea hii udongo.
Because I'm a prophet. What I speak will come to pass.
Kwa sababu mimi ni nabii, ninachotamka ndicho kinaenda kutimia.
I pray for your house.
Naombea nyumba yako.
And your house is covered.
Na nyumba yako imefunikwa.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina uweza Yesu Kristo.
Your house will be safe.
Nyumba yako itakuwa salama.
I finish.
Nikamaliza.
She said she was dreaming a bad dream.
Akasema Alikuwa anaota ndoto mbaya.
And there was some people walking in his house.
Na kulikuwa na watu kama wanatembea kwenye nyumba yake.
Yaani akilala, asa klekeche klekeche. Mara huko mtu anasijui anapakua mboga, klekeche klekeche. Akaona hapa nimeingiliwa. Yeye anakwenda jikoni akuta amepika ubwabwa, amefika pale, amepika pale kidogo, asubuhi anakuta ameisha na vyombo vimewekwa pale. And she's a born again.
Na ni mtu aliyezaliwa mara pili.
Look at it. Anafika, hebu angalia hiyo hofu hiyo. Umepika ubwabwa, umeweka ndani, umeingia chumbani na unakuta klengeche klengeche. Kwanza huwezi kutoka by the way. So she was hearing, but to come out, to go in kitchen, she was afraid.
Kwa alikuwa anasikia, lakini kutoka kwenda kule jikoni, Alikuwa anaogopa.
Kwa sababu yuko ndani, watoto wamelala, alafu jikoni nasikia klengeche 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 mavijiko. There is no way you can go there.
Hakuna namna ukaenda huko.
But after that day I speak the word.
Lakini baada ya siku ile nilipotamka neno,
everything disappeared.
Kila kitu kikapotea.
Everything disappeared.
Kila kitu kikapotea.
Lakini yeye aliaminishwa kwamba ukichukua udongo, ukipewa kwa nabii akauombea. No, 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 no. You need a word.
Unahitaji neno tu.
There's a power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
When the anointed man of God is speaking the word, every change began.
Pale mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta anatamka neno.
When he said, let there be light, something start happening.
Mabadiliko yanaanza. Anaposema na iwe nuru, Kuna kitu kinaanza kutokea.
When God is said, let there be light, something start happening on earth.
Mungu aliposema, na iwe nuru, kuna kitu kinaanza kutokea pale duniani.
Something start happening on earth.
Kuna kitu kikaanza kutokea duniani.
When he said, let there be light.
Aliposema na iwe nuru.
So we are a servant of God.
Kwa sisi ni watumishi wa Mungu.
We are a messenger of God.
Ni wajumbe wa Mungu.
So our work is to say, let there be light.
Kazi yetu ni kusema acha na iwe nuru.
I believe in the power of God.
Ninaamini katika nguvu ya Mungu.
I believe in the word of God.
Ninaamini katika neno la Mungu.
I believe there's a power in the word of God.
Ninaamini kwamba kuna nguvu katika neno la Mungu.
My message, don't fight with those who don't believe in what you believe.
Ujumbe wangu, usipambane na wale ambao hawaamini unachokiamini.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
You will see your brother, your mother, your friend following you.
Utamwona kakako, mamako, rafiki yako anakufuata.
Others, they believe drunk is their life.
Wengine wanaamini kwamba ulevi ndio maisha.
Don't fight them.
Usipambane nao.
They have a strong relationship with the drunk.
Wana mahusiano mazuri sana na ulevi.
But your prayer
Lakini maombi yako
carry the power
yamebeba nguvu ya kuwabadilisha.
to change them. Kuna wengine mmeolewa, mpo kwenye ndoa, mkweo haamini unachokiamini, wewe mkweo ni mchawi. Do you believe? Amekupa mtoto wake, amekuoa au umeolewa, praise hallelujah. You believe hajaokoka, huyu atakuwa ni mchawi tu. Let us move that mind.
Acha tuondoe huo ufahamu.
If we use love, we change many people.
Tutumie upendo. Kama tutatumia upendo tutabadilisha watu wengi sana.
Huyu ambaye unamuona baba mzazi, ambaye bado ni baba wa mumeo au ni baba wa mkeo, unayemwona mchawi, kumbuka ndiye aliyekupa mke. Angekuwa mchawi asingekupa nini? Mwanae. Kumbuka ndiye uliyetoa mahari. Huyu baba unayemwona kwamba mkwe wako unayemwona kuwa mchawi, kumbuka ndiye aliyekupa mume. Yaani mume uliye naye wewe, yeye ndio kamzaa akakupa wewe. Na ndiye aliaccept mumewe, mwanae akuoe wewe. Now he become witch.
Sasa amekuwa mchawi.
Why?
Kwa nini?
Because he don't have the same faith that you have.
Kwa sababu hana imani moja na ile ulionayo.
It is not the way.
This is not the way of helping.
Hiyo sio njia ya kumsaidia.
It's not the way.
Sio njia.
We are a Christian.
Sisi wa Kristo, Ujumbe unaosikia ni Mungu mwenyewe aweka ndani ya moyo ili niachilie kwako.
This message you are hearing, it is God himself put in my heart to deliver you. For example, if today I will start criticizing the father of my wife,
Kwa mfano, kama leo nitaanza kuongea kinyume na baba wa mke wangu,
to say, those are witches because they're not born again, I'll be a foolish person because they give me wife.
sema hao ni wachawi kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili, nitakuwa mtu mpumbavu kwa sababu wamenipa mke.
Just only them to give me wife
Ile tu wao kunipa mke
is the highest respect to me.
ni heshima kubwa sana kwangu.
Yani wao tu kukupa wewe mwanao is the highest respect.
Ni heshima ya hali ya juu sana.
Take my word.
Chukua neno langu.
Use your time to pray for them.
Tumia muda wako kuomba, kuombea.
Your prayer will change them.
Maombi yako yatawabadilisha.
Remember, your God is a great God.
Kumbuka Mungu wako ni Mungu mkubwa.
Your God is a mighty God.
Mungu wako ni mwenye uweza.
There is no, remember one thing. You are born again.
Kumbuka jambo moja.
God is choose to be born again because he's using as a light to your husband family and to your family.
Umezaliwa mara pili. Mungu amekuchagua uzaliwe mara pili kwa sababu anatumia kama nuru kwenye familia mume wako na kwenye familia yako.
You are the light. If you are a woman here, you are born again.
Wewe ni nuru. Kama ni mwanamke hapa, umezaliwa mara pili.
In the side of your husband, the Lord is born again.
Na upande wa mume wako hawajazaliwa mara pili, wewe ndio nuru kwao.
You are the light to them. You are light to them.
Ndio nuru kwao.
If you are here, you are a man, in the side of your wife, they believe in other gods.
Kama uko hapa, ni mwanaume, na upande wa mke wako wanaamini miungu mingine.
Remember, you are the light to them.
Kumbuka, wewe ndio nuru kwao.
Don't fight in what they believe.
Usipambane na kile wanachokiamini.
Focus in what you believe.
Elekeza mlengo kwenye kile unachokiamini.
Jesus, he loves you so much.
Yesu anakupenda sana
And he will use you to change many people.
na atakutumia wewe kuwabadilisha watu wengi.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.